Kama ndiyo mara yako ya kwanza kupita kwenye mtandao wetu, ninaomba upate kusubscribe, lakini pia upate kutufollow, upate pia na kushare mafundisho haya ili yaweze kuwafikia wengi. Mitandao yote natumia jina la Best Kimali. Sasa leo ninataka niingie ndani kidogo, nilielezee hili jambo. Kwa nini Mungu hakuweza kusamehe tu dhambi hata Yesu afe? Eleza katika video iliyopita sababu iliyomfanya Mungu ashindwe kusamehe tu ni haki yake. Kwa hiyo kama Mungu singeilipa dhambi mauti, maana yake Mungu angekuwa ameingia kwenye hatia, kwa sababu neno haki linamaanisha ya kwamba kutokuwa na hatia, kutokuwa na laumu, kutokushutumiwa. Kwa hiyo maandiko yanaposema msingi wa kiti cha enzi cha Mungu umethibitishwa kwa haki na hukumu, maanake ni Mungu asiyekuwa na hatia, ni Mungu asiyelaumiwa, ni Mungu asiyeshutumiwa, ni Mungu asiyekuwa na kosa. Kwa hiyo dhambi ilipokuwa inataka mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, Mungu angeamua kusamehe dhambi wakati dhambi haijalipwa mauti, kwa sababu madai ya dhambi yalikuwa anataka kulipwa kwa mauti. Mungu angekuwa ameutikisa msingi wake wa kiti cha enzi ambao ni haki, kwa sababu haki ni kitendo cha kutokuwa na hatia. Haki ni kitendo cha kutokushutumiwa. Haki ni kitendo cha kutokuwa na lawama. Kwa hiyo Mungu angeamua kusamehe wakati dhambi haijalipwa kwa mauti, angejiingiza kwenye hatia, angejiingiza kwenye lawama. Ni kweli anao upendo, ni kweli anatamani kuwasamehe hawa watu, lakini haki yake mwenyewe inamfunga.